Yes, please.
Diana, kwa nini watu wa Mungu, mapasta wanatargetingi walevi?
Naam. Mm.
Na unajua vizuri mlevi ni mtu ambaye hayuko peke yake.
Okay.
As you speak to a mlevi, unadeal na mtu ambaye kichwa yake haiko hapo.
Mm. Akili iko compromised.
I told you of a mlevi mwenye alipanda matatu hapa railways akienda Rongai, alafu ikakuwa ni nini, mtu mwingine hapo akasema, oh, we ukiendelea na hii ulevi yako hautafika mbinguni.
Yes. Mm. Watu simu ndani, mtu anaenda mahali tofauti tofauti. Eh. Mhm. Huyu mlevi wa leo amefanyaje?
Huyo mlevi akasema, shukisha, mi naenda Rongai.
Mhm. Mm.
Sasa juzi Agostino Chilo
Yes. Uh-huh.
ako Rongai mahali inaitwa Kiserian.
Yes. Uh-huh. Okay, Kiserian ni Kiserian.
Kiserian iko Rongai mbele.
Eh. Ah, ah, huko ni Kiserian.
Wewe umesema
Kiserian is not Rongai.
si gari yao ni moja,
Lakini sasa Kiserian ni Kiserian.
ni Rongai.
Aya.
Ako Rongai mahali inaitwa Kiserian.
Kiserian. Mm.
Unanipata?
Nakushika.
Sasa Ochilo amelewa umbwa, amelewa chakari, crusade imeshika.
Mm. Yes. Mhm.
Na ni crusade hii ndogo, si ati ile ya podium nini.
Mm-mm.
Ni hao watu tu wanakujanga wanasimama nje ya supermarket na unatafuta crowd yako.
Na vumbi na Biblia.
Na ndo huyo hapo. Na alafu sijui sauti ni lazima ukuwe nayo ndio ukuwe pastor.
Eh. Mhm. Okay.
Ya Biblia inasema ya kwamba Yesu akapita katikati yao na wala hawakumuona.
Mm. Mm.
Sema katikati, sema yao.
Katikati. Haya ni mtoto wa baba yao.
Ochilo hata vile amesimama ni Mungu tu, ni Mungu tu, yani ako tu, hana mahali ya kwenda.
Eh. Yes. Mm.
Amechapa mapombe nusu nusu, zile za mia mia.
Mm. Mm.
Anaangalia tu mhubiri yako tu, siku tu ishe asonge aende mahali anaenda.
Eh. Yes. Mm.
Ochilo amesimama hapo, mhubiri akataka tu Ochilo kabisa kabisa kabisa.
Mm. Yes.
Ya, anatafuta watu wa kuokoka. Na sasa jamani, nani angependa kutoa maisha yake kwa Yesu?
Mm.
Ochilo azungumzi. Nani angependa kujipatiana kwa Yesu? Ochilo azungumzi. Wewe mzee,
Na by force.
huh? Wewe mzee, Unamjua Yesu? Ochilo akasema mimi ni mgeni hapa, sijui watu wengi, labda uulize huyu ndio wa huku.